Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi na juhudi kubwa anazozifanya kuhakikisha Tanzania tunapata maendeleo. Makofi kwa Rais Samia. Sisi wananchi wa tawi la Mwinuko tunaahidi hatutamwangusha. Kwa chaguzi zijazo tunahakikisha tutafanya kila jitihada kuhakikisha CCM inazidi kushika hatamu kwa kupata kura nyingi za kishindo, kuhakikisha tunajiandikisha kwa wingi kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, kuhakikisha tunazingatia yale yote tutakayoelekezwa ili kufikia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao kuwa tukiwa wenye haki sahihi za kuweza kupiga kura na kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika hatamu.
Umefanya mambo makubwa, hususan umeshiriki kufanikisha ujenzi ambao Mheshimiwa Mbunge Angeline Mabula chini ya uongozi wako kama wewe mwenyekiti wa kata ulisimama imara na kujitolea mchango wa shilingi milioni 1 ili kufanikisha ujenzi huo. Na wewe ulikuwa ni kiongozi ambaye ulikuwa unamshirikisha sana Mheshimiwa mbunge kwa misaada mbalimbali mpaka hatima yote zahanati ya Mihama imekamilika. Na vile vile umefanikisha wewe kupitia usimamizi wako bora chini ya matakwa na maamuzi ya Mheshimiwa mbunge Angeline Mabula kwa ujenzi wa zahanati ya Lubala ambayo mpaka sasa hivi inaendelea. Na wewe katika kuongeza nguvu yako umetoa na umeweza kununua nondo, simenti, mchanga, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 1,680,000. Na vile vile umejitolea, unaona bwana, wewe pamoja na viongozi mbalimbali wa chama na serikali katika ujenzi wa ofisi ya CCM tawi la Kitangiri Kati kwa kutoa tofali 100, mchanga tipu moja, simenti mifuko 7, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 600,000. Na vile vile umeweza kutatua mgogoro ambao ulidumu kwa muda mrefu baina ya wavuvi wanamwekezaji katika mwalo wetu katika mwalo wa Mihama. Wewe kwa kushirikiana na viongozi wako wa chama ngazi ya kata, kamati ya siasa, mliweza kusimama imara na kuweza kufanikisha kutatua mgogoro huo.
Tulikuwa hatuna zahanati hapa Kitangiri Kati, leo ipo inajengwa na ametoa nguvu. Mimi sijasikia kama wamemwandika andika kwenye hizi risala zao, lakini kama wakumwandika, mimi nasema zahanati inaendelea pale. Lakini tuna choo pale sokoni, miaka yote wamepita wenye viti chungu mzima, choo kibovu pale sokoni. Enos Hangi Masalu kaweka choo pale. Unamtaka mwenyekiti gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuombe kwa kazi hii ambayo umeifanya kwenye Chama cha Mapinduzi, mimi naona kama imetosha. Tukutafutie nafasi nzuri zaidi, uende serikalini ukayafanya yale uliyosimamia hapa, ili utuletee maendeleo kwenye kata hii. CCM oye! CCM oye!
Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ilemela alitengeneza barabara ya Jiwe Kuu kwa kiwango cha mawe kutoka hapo kilomita 300 zilizotengenezwa na Jiwe Kuu. Ndugu zangu, tumpongeze Mheshimiwa Daktari Angeline Mabula. Kingine ndugu zangu, hakukomea hapo, kwa sababu ni mtu wa watu, kila taasisi amegusa. Ndugu zangu, kuna msikiti hapo sijui nimesahau jina. Juzi ndugu zangu tulikuja kukabidhi mfuko 100 za saruji kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huo. Nani kama Daktari Angeline Mabula? Ndugu zangu, si hilo tu. Ujenzi wa barabara Mihama amehusika. Ndugu zangu, ile barabara baada ya kuchaguliwa mimi nilikuwa halipitiki ndugu zangu. Nikiwa kama mwenyekiti kipindi hicho, ndugu zangu, tulikuwa hatujapata diwani, tulikuwa na diwani wa kutoka yaani wa kuazima, tuliazima kwa wenzetu wale. Sasa Chama cha Mapinduzi ndio chama dume, tukasema hatuwezi kuongozwa na baba wa kambo, tukaomba nafasi yetu ya udiwani. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nafanya kazi na kofia mbili. Ndugu zangu, baada hapo tuliomba ile barabara ikaja kutengenezwa Daktari Angeline Mabula. CCM oye! Kipindi hicho ndugu zangu, baada ya tukaja kumpata diwani wa mwaka mmoja ambao ni miezi 8 kikatiba. Ndugu zangu walikuja kusimamia ule ujenzi wa nani barabara ya Mihama. Ndugu zangu, mkienda Mihama muone barabara imejengwa.
Kwa hiyo haya yote yamefanywa na Mheshimiwa Daktari Angeline Mabula, mbunge wetu wa jimbo la Ilemela, kwa sababu miongoni mwa kata 19 na sisi tukiwemo, yale anayofanya sehemu zingine kule kafanya mambo makubwa na sisi tukiwemo. Baada ya kuchukua zangu kipindi nimechaguliwa mimi, tulikuwa tusomeki kwenye jedwali la mkurugenzi kwamba sisi tuna mradi gani, lakini ndugu zangu, sasa hivi tunaanza kusomeka. Tumesomeka zahanati ya Mihama, sasa hivi tunasomeka barabara la Jiwe Kuu, barabara la Mihama. Nani kama Daktari Angeline Mabula? Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Mimi kama msimamizi tuliwachagua, na narudi tena kwenu kusema sitatarajia wala sitegemei kupoteza hata mtaa mmoja. CCM oyee! Ndugu zangu, nendeni kama walivyosema wenzangu, mjitokeze kwa wingi. Mwezi wa 6 daftari la maboresho ya wapiga kura litakuja. Ndugu zangu, kuanzia umri wa miaka 18 tuambizeni watoto wetu waende wakajiandikishe, tuambizeni vijana wetu waende wakajiandikishe. Lakini ndugu zangu, kama mtu ukifika hakuna nafasi ya mtu, mimi wanasema hakuna nafasi ya mtu. Nafasi inapokuwa iko wazi, kila mtu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa, si ndio? Nendeni mkaonyeshe nia, wakina mama, wakina baba, vijana wa kiume na wa kike. Kama unatosha, hatufungi sisi mpaka hakuna nafasi ya mtu. Nafasi ya mtu ni pale anapochaguliwa, ndio nafasi ya mtu. Hatuhitaji tena chokochoko juu aliyeteuliwa, lazima tumuunge mkono kwa 100% kwa sababu ndio mteule wa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi wananchi mnaletewa aliyeteuliwa kutoka kila viwandani vya chama, ndio mnaletewa nyinyi. Unapoletewa hapo, kwa hiyo nyinyi ndio mnamuona. Kwa hiyo hakuna mtu anayechagua akasema mimi ni wa wananchi wala mimi sio wa Chama cha Mapinduzi. Kama umetoka na chama chako kule kimekuteua ukapita, si ndio chama hiki ukiheshimu, si ndio? Kwa hiyo mimi naheshimu kila mtu na nafasi ya mtu niliahidi wote kuwalinda kuanzia ngazi ya shina, viongozi wangu wa chama. Nikaja nikasema kwamba hakuna mtu atakayepotea akapoteza nafasi yake.
Mipaka kati ya Kirumba na Kitangiri, na wakakuomba mgeni rasmi kwa ridhaa na kwa nafasi yako kwamba unaweza kutatua jambo hili kabla ya kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kwa niaba yao basi tunaomba majibu.
Tutamalizana hapa hapa, hakuna kubeba kwenda nyumbani na swali la lililoulizwa na mwananchi, tunamalizana hapa hapa. Kwa hiyo mwenyekiti wa serikali za mtaa, karibu ujibu haya
Kuhusu mgogoro wa Mwinuko na Ibanda. Baada ya kutokea ile changamoto, sisi kama uongozi wa serikali ya mtaa tukachukua ile kero tukaipeleka kwenye ODC. Baada ya kuchukua kufikisha kwenye ODC, ikawasilishwa sehemu husika. Kwa hiyo tunasubiria kwa ajili ya utatuzi, na mpaka sasa hivi ndo maana tupo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo hilo ni swala la kutia nguvu na amani, tuone kabla hatujaingia kwenye uchaguzi tuwe tushapata suluhu ya lile eneo, aidha eneo letu bado liko Kitangiri au limeenda Ibanda. Kwa hiyo tutayapata kutokana na wataalamu kutoka manispaa.
katika hadhara ya wananchi hawa. Sihitaji ngojera, nachotaka sitani wajibu wananchi hawa vizuri, walizike, kwa sababu wamechoka. Tunaenda kwenye uchaguzi, hata hizi ngojera kwamba si imeenda kanaenda kanarudi kanaenda kanarudi, sihitaji. Mimi najua yote, nitazungumza mimi ukishindwa kuzungumza. Kwa hiyo tunaomba waambie ukweli wananchi hawa, ili kila tukija siku nyingine tusiulize swali la mpaka. Hebu ongea, kwa sababu unalijua mwanzo mpaka mwisho.
Tunakuahidi, nimelipokea, nitarudishia sehemu husika lifanyiwe kazi kwa uharaka.
Ili swala la mpaka nilishafika mpaka kwenye ofisi yangu, nikaenda mpaka kwa mheshimiwa mbunge mguu kwa mguu. Bahati nzuri kipindi hicho DC Harry James, ambayo kipindi hicho alikuwa ni mwenyekiti wa wilaya, si ndio, wa wilaya yetu ya Ilemela wa vijana, alikuwa anajua sana jinsi ilivyo pale, lakini kwa sababu sisi viongozi tumeumbwa kutosema ukweli, kazi ni kupindisha. Mpaka leo hii ndugu, ile eneo mwenyekiti anayehudumu ni wa Ibanda, si ndio? Sasa leo ni kwa nini ashinde mtu kuongea ukweli? Kwa sababu wewe ndio umeliachia, kwa sababu huduma zote umemwachia yule.
Mwenyekiti wa ibada ambayo ni Kirumba. Kwa nini nyinyi msihusike? Kama ni mkutano mnaona ni eneo lenu, mngekuwa wote mnabanana pale pale, ili kwamba wananchi hao kuwarahisishia yale ambayo yanatokea. Sitafahamu viongozi wale wa juu wa serikali wakaja mara moja kwa haraka kuja kufanyaje, kutatua hiyo changamoto, kwa sababu nyinyi mmelizika na mmelala. Kwa sababu ndio maana nikasema mwenyekiti angekuwepo hapo aseme, kwa sababu mkutano wa hadhara hamfanyi. Ndio maana unaona mngekuwa mnafanya mkutano wa hadhara, wananchi hao wasingeuliza, mngekuwa mmeshamwambia waambia ule ukweli wa halisia wa eneo hilo. Ndugu zangu, haya nayoongea na ficha, ndugu zangu, mwenyekiti anatumika ibada. Sasa kwa nini kiongozi wetu tuliyemchagua sisi ahudumu hilo na afuatilie hilo? Amelala tu kwenye starehe. Mimi huwa sio wa hivyo, sio kubitiwa, huwa nasema ukweli. Sasa ni lini utafuatilia na utatupa majibu? Kabla mwezi wa sita tuambie tu. Hiyo hata kama ni wiki ijayo tutakuja kukutana hadhara hapa, nitakuja.
Nashukuru mwenyekiti, naomba tu niseme kuja kufika mwezi wa sita kama tarehe 2 nahisi majibu itakuwa yashapatikana. Tutaongea na ofisi yangu pia kushirikiana na mtendaji wa kata na mheshimiwa diwani ili swala twende manispaa kwa ajili ya utatuzi zaidi.
Ndugu zangu wananchi, nimekubali tarehe 2 sio mbali, tumkubalie haya aliyotuambia tarehe 2, si ndio wananchi? Asante.